Safari ya wapi tena? Mimi natoka hapa nyumbani naenda kuchota maji, nahangaika umbali wote huu kilomita kubwa. Nakuja hapa tena wewe unatoka unaenda wapi?
Kwanza naomba unikome.
Hi?
Iwe mwanzo na mwisho, usiniulize mimi naenda wapi. Wewe ushakuwa kapuku, acha wenzio wanaojua kunihudumia wanihudumie.
Mimi leo unaongea maneno hayo Zakia, unaongea maneno hayo leo? Nashukuru mama yangu, kama ulivyosema nashukuru. Leo hii mimi wakunitukana wewe? Sasa hivi kweli imefikia hatua hela sina kweli mama, umenizidi mpaka urefu.
Sasa hicho kumbe ushakijua. Kwa hiyo kinachokufanya niulize ni tena ukae kimya nisije nikakuaibisha mbele za majirani.
Eh. Ah.
Sijui unanisikia? Na iwe mwanzo na mwisho leo kuniuliza naenda wapi.
Sawa Togo, nimekuelewa. Sawa mama, wewe nenda bwana, nashukuru sana. Da, yani wanawake rafiki yangu bwana. Wanawake wanajisahau kweli. Yaani Zakia mke wangu umesahau kipindi cha nyuma wewe mke wangu ulikuwa una nywele kabisa. Mimi hapa kwa hiari yangu nimejitolea kufanya operation, nimeng'oa nywele zangu nimekupa wewe. Leo zimejaa hivyo mke wangu na unanidharau mimi. Nashukuru sana mke wangu. Ndio chooni hivi. Da.
Ndugu, hapa sio mahali pake. Mwanaume bwana, jikaze.
Unajua pale tunaongea lakini unaonekana kama mtu una wasiwasi wasiwasi, sijui una jambo gani. Alafu pia nimesahau kukuuliza. Sawa bwana? Shemeji yako yuko pale, eh? Mke wangu yuko pale. Tunakaa tunazungumza. Haya hivi jamani, hivi vifungo wazi, tumbo linaonekana mara tofu nje, mara tofu ndani. Maana yake nini? Na tofu lako kama bekti ya saa hilo.
Aya. Huyu dada yako, haki ya Mungu dada yako siku hizi kawa mkali, huwezi kuamini. Leo asubuhi katokea kunifokea mpaka vifungo vimeruka.
Ah, vifungo vya siku hizi vizito.
Zakia huyu huyu kabadilika, kasahau yote nilomfanyia mimi. Siku hizi kawa mkali na ukali wake huu unapelekea vitu vibaya. Siku hizi ukali wake umempelekea kula vitu vya ndani. Godoro sasa hivi hatuna, mamangu mzazi, mamangu Nyangwila wa Magomeni. Kala godoro lote.
We.
Kala godoro lote.
Lakini Zakia yule pale unajua ana nyota ya mbuzi yule.
Mbuzi anakula majani.
Vitu vyovyote vyenye chumvi chumvi yule anakula akiwa na hasira tu. Vya chumvi anakula. Sasa sisi tumemzoea na wewe mume wake inabidi umzoee wakati mwingine.
Hivi vya chumvi chumvi kila siku anakula. Basi ndio hivyo siku hizi majini yake amemtuma kula hivyo vitu, anakula godoro. Mimi nafika siku ndo namalizia godoro naona mto ndo unaingia mwishoni. Akakamata TV, anataka kula TV tu. Mdomo wake mdogo, TV imeishia nje.
We.
Basi hilo ndo tatizo kubwa, na sasa hivi amebadilika, anafikia hatua halali nyumbani.
Ah, bwana.
Mimi nakwambia, yani sasa hivi kwanza ameanza visababu vidogo vidogo. Mimi ananitafutia sababu ambazo hazina maana ili mradi akalale nje. Ananiambia mimi mpenzi wangu alamu. Mimi mpenzi wangu alamu, mimi naweza kutembea na saa mimi? Maisha ya saa yako wapi? Mimi naweza kutembea na saa? Yaani ili mradi sababu saa siku zote najua ndo zinaamsha watu asubuhi, watu wanaenda makazini. Mimi nikatembea na saa, ananivunjia heshima mimi.
Kwa hiyo umetegesha simu yako alamu, wewe anaona kama umepigiwa na wewe mwanamke.
Inavyoita ile alamu, anaambia unaona? Unaona unapigiwa na demu wako.
Hilo sasa hilo tatizo.
Bwana, mimi labda nizungumze kitu kimoja. Hivi ni nani mwenye msaada katika familia hii kama sio wewe? Eh? Maana wewe kitu chochote kinachotokea katika familia yetu unakuwa mstari wa kwanza, mstari wa mbele kama kikosi na kalapina. Wewe hapo bwana kikosi. Umeona bwana eh? Alafu chochote yani kiukweli mchanga wako unajulikana na familia nzima. Wewe sasa hivi ndio umekuwa ngazi ya familia. Wewe ndio kila kitu, unasimama kwa kila jambo, kila tukio linalotokea lazima uko mstari wa mbele. Sasa kama Zakia anafanya hivi anakosea ukoo mzima, ukoo mzima hauwezi kumuelewa.
Mimi nitashukuru shemeji yangu. Na jambo kubwa ninalotaka kukwambia hapa ni siri yako. Uangalie mimi jinsi gani ninavyohangaika na familia yenu.
Ndio.
Lile genge langu unavyoliona yale. Mabungo yale unaonaga na yapanga pale. Haki ya Mungu mimi yale nayafuata Tanga. Na Tanga kwenye sendi na gari babangu. Naenda kwa mguu hapa mpaka Tanga kufuata mabungo tu.
Ah, ndio maana naona shemeji yangu unadumaa. Yaani nikikuangalia hivi kikawaida kawaida naona unakuwa mfupi, alafu nikikuangalia gimbi kama farujoni.
Shemeji sio hivyo bwana.
Nini?
Gimbi kiasi hiko bwana, hizo ukamu sio.
Sasa mimi sina kusupport wewe. Wewe unaniambia mimi unaenda kufuata mabungo Tanga kwa mguu kweli? Kuna binadamu gani anaweza kwenda Tanga kwa mguu kutoka hapa tulipo?
Sawa, utu uzima, utu uzima.
Acha hizo sasa wewe bwana. Unanipanga, unanilisha matango poli mwenyewe najua.
Sawa, tuache hayo bwana.
Umekuja tatizo lako tuongee kikawaida, usitake kunilisha matango poli.
Basi wanawake wako ndani.
Sasa basi sikia, mimi tatizo lako nalifikisha kifamilia, au mimi nitakutana na Zakia nitazungumza naye, alafu wewe nitakuta tuliweke sawa.
Fanya hivyo basi.
Wewe nisikilize mimi.
Nakushukuru sana ndugu yangu.
Nisikilize mimi, sawa?
Mimi nakushukuru sana.
Hebu sasa una buku hapo. Leo mwanangu shaga la baga.
Hapa sina, lakini kitu ninachotaka kukifanya kule, ushauri wako tu.
Au sio?
Mimi nimechinja paka kule rafiki yangu.
Sasa hivi mnakula paka?
Mimi sasa nipikia nani? Naona kama paka ndo njia rahisi.
Haya.
Ah, shemeji bwana.
Ndio maana bwana masikio yake yamekaa hivi. Yaani akiongea sometimes inafanya paka paka. Paka mtupu. Bwana anakula paka huyu. Nyau. Ah. Sijui niseme kwenye familia. Kweli bwana amenisaidia mimi huyu. Wanaume tumeumbwa na makoromeo, acha tuhifadhi. Iya, nyau. Tena bora wewe unakula nyau huyu wa nyumbani. Nyau poli, nyau samla. Ah! Paka. Mke wangu, kuna tatizo kubwa sana linatokea. Tatizo kubwa sana katika mbele ya uso wa maisha yetu. Hivi nyinyi wanawake waga mnafeli wapi?
Kwa nini mume wangu?
Unajua wakati Lingo tunazungumza naye pale ndani ulimuona yupo katika sura fulani ya wasiwasi kama hayuko sawa. Hata tulipotoka kuna vitu vingi amenielezea kuhusiana na mdogo wangu Zakia. Umeona ile kifungo chake kile kimetatuka, sio kimefanya nini? Ni masekeseke ambayo anayapata Lingo ndani ya nyumba yake. Nyumba yake sasa hivi haiko sawa, watu wa kugombana, Zakia amebadilika. Yaani kitu kidogo anakuwa mkali zaidi ya hivi ninavyokuona pale, yule bwana anashindwa kufanya mambo yake kwa wakati, anashindwa hata kuoga, ana wiki nzima hajaoga. Mimi nimekaa naye nazungumza naye ananiambia sijapiga mswaki mwezi. Yote kwa ajili ya kumfikiria huyo Zakia. Zakia ni nani? Na unajua huyu bwana Lingo ana msaada mkubwa sana katika maisha yangu. Mimi saizi ningekopo sizungumzi, siongee kitu chochote, nishafariki zamani. Lakini Lingo ndo msaada wangu mimi. Sasa mama anayafanya haya Zakia sio stahiki, hayafai kifamilia.
Ila kama wifi anafanya hivyo kiukweli anakosea.
Sio padogo, anakosea pakubwa. Manake kama kuna kitu kinamtia kiburi hivi, kitu kidogo, unajua wanawake wenyewe mkishaanza kuchange, kama una kitu ambacho unaweza ukajitambia, lazima unabadilika. Kwa uso tu wa kawaida mwanaume akikuangalia au mwingine akikuangalia, anajua kabisa kama huyu hapa kuna tatizo.
Ila mume wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Unajua yule ni mwanamke mwenzangu na yule rafiki yake yule wa kike wamezoeana sana. Mimi nikimfuata yule pale nikampeleleza siri zote za Zakia ataniambia, afu mimi nitajua kitu gani kinamsibu Zakia. Wewe unalionaje hilo?
Asante, kwa sababu mimi ningesema nimfuate Zakia mimi mwenyewe nitampiga vibaya sana.
Hapana mume wangu usifanye hivyo. Unajua bado hatujajua ni kitu gani kinamsibu. Labda mimi nifuatilie nini nitoe mguu wangu sasa hivi hapa nisibadilishe nguo niende huko nikajue kitu gani kinamsumbua.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache hapa.
Sio kweli.
Nitoke sasa hivi niende huko nikajue mapema.
Sawa, nichemshie maji basi nipashe moto figo.
Sasa mume wangu, jua lote kali ili maji ya moto ya nini?
Mke wangu, si unajua matatizo yangu mimi.
Haya, kazi nyingine.
Likipoa ile unanikosa mimi.
Haya, ngoja kuchemsha.
Unajua figo lenyewe limetengenezwa lakini kwa mfumo wa barafu. Sasa muda wote lazima tie maji ya moto liyayuke. Huyu Zakia anakosea sana ukoo. Yaani hapa sasa ningekuwa mdogo wangu wa kiume, tunazungumza tu kiume, wewe mwanangu unakosea, unakosea baridi barafu, baridi barafu. Lakini sasa Zakia analeta usengeleti, anajikuta bado kijana. Wakati kashaolewa ni mtu mzima sasa hivi, anashindwa kuwa na mtu mzima, atafute mtoto akae na mume wake waishi vizuri. Analeta usengeleti wake hapa. Mjinga sana. Pia anakosea sana Zakia.
Zakia anamsumbua sana. Zakia, yani amekuwa ni mtu aeleweki, anatoka, analala nje, arudi nyumbani. Yaani yule kama mke wa mtu sio vizuri, anakosea.
Bwana wewe wifi, sikiliza. Mimi Zakia nimeongea naye sana na nimemkalisha sana, lakini Zakia hataki kunielewa. Zakia anatembea na Mo.
Mo?
Halo. Umempata kijumbe? Ameonekana? Basi nakuja sasa hivi, nisubiri. Nisubiri, yani nakuja sasa hivi. Umesikia eh? Hivi we.
Wifi tulia.
Wifi.
Hebu niambie kwanza huyo Mo ni nani basi kwanza nimjue Mo.
Subiri kwanza. Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, yani nakuja. Yani wewe nisubiri tu. Bwana wewe nilikuwa namtafuta mimi mwanamke huyu. Kwa nini kwani tutaonana bwana wewe, wifi, subiri bwana wewe.
Wifi, niambie kwanza huyo Mo.
Ubuyu hilo linaonekana limesheheni. Maka unavyokuja tangu kule naona unatabasamu, yani kama una kitu umejawa nacho hivi.
Wewe acha tu mume wangu, nilikutana naye huko mazito. Yeye unajua siamini.
Siamini hiyo si nyimbo hiyo kaimba TID. Siamini kama tupo wote. Kama tupo wote.
Mume wangu acha masiara bana. Hivi unajua Zakia, yani Zakia mimi ameni surprise unajua eh.
Kwa hiyo amekwambia kila kitu.
Sio yeye, nimekutana na yule shoga yake, yule rafiki yake mkubwa.
Ndio.
Nimeenda kwa yule shoga yake Zakia, amenieleza kila yote, hajanibakisha hata kidogo. Zakia anatembea na Mo. Ndio anamtia jeuri.
Mo.
Ulivyoshtuka wewe ndio nilivyoshtuka na mimi hivyo hivyo.
Zakia anatembea na Mo.
Nakwambia anatembea na Mo yule tajiri wa Simba.
We. Sasa usizungumze kwa nguvu. Kwa hiyo huyu Zakia wakati mwingine kwa dada deki walai. Zakia wakati mwingine ana akili kumbe. Hivi vigalasa ndio maana anadharau. Ndio maana anamdharau yule kiburushuti.
Ndio maana ajikomba komba kwetu, kumbe anajua hey, wifi yangu. Sasa mume wangu tumetoboa.
Sio kutoboa. Sema nimetoboa. Mimi ndo nimetoboa. Unajua wakati mwingine hawa wakina Mo hawa wakikaka kwa nakula kula kuku wa kizungu, wanatamani kuku wa kienyeji. Kwa hiyo kuhangaika hangaika kwake ndo amemuona sasa Zakia.
Au sio? Na mimi
Kwenye kutoboa. Mimi sio nimetoboa, wewe mdogo wako yule Zakia.
Mimi si nimekuzalia wewe?
Mimi si nikipata sasa ndo nakuja kwako. Yaani nikishapata mimi ndo tunasema tumetoboa. Sasa hivi nimetoboa mimi.
Ah we, na mimi nipo kwenye familia.
Bwana, katika hili nataka nifanye jambo fulani kubwa. Natoka kuna sehemu naenda. Ila hakikisha yule kiburushuti akija hapa asiingie ndani. Sitaki malalamiko yoyote kuhusu yeye.
Nani anamruhusu?
Usimwambie.
Nakuaminia. Sawa mume wangu.
Wewe Zakia. Hivyo unioni mimi hapa? Wewe unioni wewe? Hata ungekuwa gari trafiki pia angekusimamisha kwambia mama naomba leseni. Hivi kweli mke wangu unanipita tu mimi hivi? Mke wangu unashindwa kujielewa, una akili sawa sawa? Hata huyo taira mwenyewe wa Muhimbili yule ambaye kakosa vidonge kawa Concord kwenye ubongo wanamuita Zamwamwa. Hata mama yake anamkumbuka kwa salamu. Inakuwaje wewe unanipita hapa kama piu pius? Why?
Wewe unavyofikiria mimi hapa kwako napataka sana eh?
Mama we.
Kumbe unijui mimi eh? Unijui eh?
Mimi mke wangu nakujua vizuri, kila siku tupo wote ndani, nisikujue vipi mimi?
Basi subiri.
Lakini wanawake kwa nini mnanifanyia hivi lakini wewe?
Subiri kidogo tu. Wewe subiri hivyo hivyo.
Yaani wanawake jamani kwa kubadilika badilika rafiki yangu. Wewe unaingia WhatsApp. Hivyo umekuwa kipindi hichi jamani. Unaongea na simu tena?
Halo dadi. Basi naomba nitumie hiyo hela, maana mimi naona huyu ananizingua tu hapa.
Ya Allah.
Basi sawa mume wangu nakupenda.
Ah.
Haya sawa.
Haya, sawa mama. Sawa, mapenzi yako kwenye hela. Sawa mama, unionee tu. Ah wewe. Wewe Zakia wewe, usinifanyie hivi lakini bwana mwenzio bwana. Mshenga, mimi kuja hapa mguu wangu mimi sijaja bure. Kuna kitu mimi kinaniuma sana mshenga wangu, lazima nikizungumze. Leo hii nafikia hatua huyu mwanamke ananizungusha mimi kama nani? Leo hii mimi nimekabwa juzi kati hapa, nimepigwa mtama, wamekuja kuniokoa kuku. Mimi ningekuwa tayari nishakufa mimi. Bahati nzuri ule mtama ndo kuku wamekuja wamekula.
Pole sana.
Ah, mimi inaniuma sana na mimi hili jambo siwezi kukubali. Wewe mwenyewe, wewe mshenga kwanza unajua mimi mali ya yule binti nimetoa wapi mimi?
Umetoa wapi?
Mimi nimeuza ini ndo nimepata mali ya kumuoa yule binti.
Ini?
Eh, hiyo hiyo.
Bwana, hebu tueleweshane hapo kwenye hii. Hivyo kuna utofauti gani kati ya ini na pupu?
Wewe hujui pupu wewe? Pupu hujui? Pupu hili?
Pupu.
Ah, ngoja nikwambie kuna vitu hivi viwili vinaambatana hapa. Kuna pupu alafu kuna bandama.
Kwani ini na lipoje na hilo pupu lipoje?
Pupu. Pupu kama pupu. Pupu lenyewe lilivyo ukiliangalia hivi lina asili fulani, kama ukilila hivi linakuwa kama sponge hivi kwa uelewa wangu. Ehe. Kwa uelewa wangu liko kama sponge fulani.
Sasa unajua ini bado inanichanganya kwa sababu kuna muda mwingine unapita katika sheli unakuta kuna sehemu imeandikwa ini. Wewe umeuza ini ipi?
Ah, ini inakuwa kama ina alama nyekundu na hii ini. Ah, ile ini ni ini la sheli. Tofauti na ng'ombe, uelewe hapo. Ehe, ini ni tofauti. Ini nilouza mimi ni ini nilouza kwenye mwili wangu.
Ini la kwenye mwili ambalo ndio lipo kama pupu, ambalo lipo kama pupu.
Ni pupu. Pupu eh.
Aha.
Umeshanielewa sijui? Sasa mimi bwana mkubwa kuumia kote kule unavyoona nimepoteza gharama. Mwanamke wa kunisumbua mimi. Nimeenda kumshtakia mpaka kaka yake mwenyewe, nimemwambia mwanamke ananisumbua, akasema atakaa yeye na familia yake wenyewe binafsi watanipa jibu. Mpaka leo kimya. Ndio maana nikasema nikimbilie kwako mshenga.
Kabisa. Kama wanafanya hivyo watakuwa wanakosea kwa sababu ile jambo walilitaka wenyewe. Haya mambo waliyataka wenyewe. Kwa nini wanakufanyia vitu vya tafashi? Hayo ni maudhi, wanakufanyia maudhi. Kumbe yule ng'ombe hanijui. Anafanya kiburi. Jambo amelitaka mwenyewe, leo wanafanya mambo kufanya tafashi, wanakufanyia ukiburi wa kipumbavu namna hiyo. Mimi siwezi kulifumbia macho. Wao wamefanya jambo zuri.
Naam.
Tena ulichelewa. Ulitakiwa hilo jambo lilete mapema kwangu.
Naam.
Bwana sikia nikwambie bwana Ringo. Mimi nitakuwa pamoja na wewe kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Hasi kwa tabali za kipumbavu bwana.
Inshallah. Inshallah.
Hilo limeisha, twende.
Sawa.
Nalifanya leo hii.
Ndio maana nikaja kwako mshenga, mimi nakujua wewe.
Basi limeisha, twende.
Wewe mkoba wako si unao ule?
Upo.
Kama tutashindikana ufanye vitu vyako mimi.
Namshusha pupu.
Unataka kumtoa pupu?
Namtoa pupu.
Ah.
Pupu lake naligeuza linakuwa kama bandama. Nalitambua kipumbavu, jambo kilitaka mwenyewe na tukosea heshima.
Nani usisikilize mkojani. Usifanye kufuru, haki ya Mungu nakwambia usifanye kufuru. Usifanye kama mwaka jana. Wewe umelogamua.
Na ukageuka mgomba ukazaa ndizi watu wakala.
Nitashindwa kumroga yeye?
Ndio maana naomba isiwe hivyo.
Twende, twende, twende.
Nakuheshimu. Nakuheshimu mkojani.
Mimi nasemaje? Hilo jambo nalimaliza leo malun khayun.
Sawa. Sawa.
Umeelewa mwanangu?
Mimi nakusikiliza wewe ujue.
Basi limeisha hilo.
Sawa.
Mimi naenda kupambania jambo lako.
Yaani mimi sasa hivi ulivyoniambia hivyo ndo nimepata hamu ya kuoga. Sikuoga mimi.
Kaoge. Wewe bwana harusi, mkeo anarudi bwana.
Haya, sawa.
Sawa. Mkeo anarudi. Unajua bwana, kuna vitu vingine unanitia mimi lawama. Kwa sababu hili jambo mwanzo tulivyolianzisha, wewe ndio ulinifuata bwana Mkojani, hii inakuwa aibu. Kwa nini usiongee na ndugu yako? Bwana Ringo, mkapanga, mkazungumza, ikaletwa barua, tukafahamiana kifamile. Kweli mimi nikavalia njuga hilo swala, nikazungumza na bwana Ringo, imekuja barua, unamfahamu Ringo. Ringo leo hii anataka kuoa, unamkatalia. Akipiga simu mnamletea kashfa, hampokei simu yake, mnamletea dharau. Hii vipi bwana, imekaje?
Bwana Mkojani, mimi nikuulize swali. Hivi katika maisha yako nani anaupenda umaskini?
Hapana, hakuna mtu anaopenda umaskini. Na usichokijua katika masuala ya ndoa kuna kitu kinaitwa nyota. Watu wanavyoingia katika masuala ya ndoa, mtu unaoa unakaa chumba kimoja, ukiwa tu mwanamke Mwenyezi Mungu anakujalia riziki, unapanga chumba na sebule, unatoka unapanga nyumba nzima apartment, unatoka kwenye apartment unajenga ghorofa. Vipi bwana?
Sasa unavyozungumzia masuala ya nyota, mimi mdogo wangu Zakia na yule bwana Kiburushuti hawana nyota. Ndio maana nakwambia kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuukumbatia umaskini. Mdogo wangu Zakia sasa hivi ana bwana mpya, new generation.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi wanaume tuna kawaida moja. Unavyomtongoza mwanamke unamnunulia chipsi kuku. Ukimtongoza yule mwanamke, ukimpata, ukimweka nyumbani, unampelekea mchicha kila siku. Muda huo ushampa mimba, akikuuliza vipi unamwambia kwamba wewe mchicha unaongeza damu. Sisi wanaume waongo, wanaume waongo sisi. Ushadanganywa wewe.
Ah, baba, mbona unanichamba sijamaliza kukata kubwa? Ni hivi, mdogo wangu mimi sasa hivi bwana yake ni yule bosi wao na kina nani wa hivi. Yule bwana wa hivi. Akishika kamera anasema na wazumu, na wazumu, na wazumu, na wazumu. Bosi wao mkubwa yule anavaga miwani. Ndo anatembea na Zakia.
Mo.
Mo
Mo.
huyo huyo.
Ha?
Mo ndio.
Mo. Bwana we. Haya, kampataje pataje? Wallahi habari imenichanganya.
Sasa unataka kuniambia nini? Ndio maana nakwambia hizi hapa sasa hivi ni watu wengine, sio wale ambao unatukuzungumzia. Alafu hapa unakuja tunaniambia kile kiburushu. Hivi wewe mimi naweza nikakaa nikazungumzia na kuhusiana na Lingo?
Ah.
Kweli? Baada ya kuzungumza masuala ya Mo unaniambia masuala ya Lingo. Inakuja hiyo.
Haiji.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Inakuja hiyo.
Haiji.
Sasa nakwambia haiji hata kidogo. Mimi mara zote nilikuwa nakaa hapa niangalie nani mshauri wa kuzungumza naye. Ujio bwana nani wa Mo inakuwaje hapa? Tunataka tufunge vitarumbeta, wanasema nini hizi?
Inaitwa matarumbeta.
Vigodoro, watu wanavaa vijola. Tena tunataka siku hiyo bwana Mo anakuja hapa, wanavaa zile jezi zao mpya zile walizopewa zile za njano.
Zile watu walizikataa, sasa hivi wana jezi zao fulani hivi zina rangi kama ya zambarau, alafu zina wekundu kwa mbali. Yaani ukiziangalia kama ule mjusi guluguja gorongondo.
Gorongondo yule.
Mjusi gorongondo.
Yule ana rangi hapa ya blue hapa kama nyekundu, havieleweki kama ya kijivu.
Aisee, hiyo habari ni habari ya kufurahisha kwa sababu mimi Mo simuonagi. Mimi unajua ni shabiki wa Simba. Yaani hata nikiendaga uwanjani pale katika Simba Day, mimi nakaa katika mzunguko wa juu kule ule wa shilingi 5,000, Mo anapita chini, hata akipungia mkono upati hata nafasi. Na namuona kwa mbali, lakini katika jambo hili sasa nitapata nafasi ya kuwa karibu na Mo. Kwa sababu bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi madalali tuna chama chetu kinaitwa Shiwata, chama cha madalali Tanzania. Nitafanya connection, mimi nina connection naye yule, tujue tunampataje.
Bwana wewe si umetoka kuzungumza sasa hivi unaniambia unakaa kule juu kabisa. Mo akipita kule chini unashindwa kumshika mkono, atakapokuja hapa ndio utamshika kiurahisi. Mimi na mimi si unaona kuongezea hapa. Sasa unapojifanya wewe una udalali, wewe una udalali gani? Wewe ni mshenga ambaye ulitushengea upande ule kuja kuoa huko. Sasa hapa sasa utakaa katika kipengele chako kile kile cha ushenga. Mo ni shemeji yangu mimi, wewe humjui Mo, huna connection naye.
Hapana, mshenga haiji kwa sababu mshenga anatafuta mwanaume, wewe ndugu yako wa kike. Sasa leo niende kumshengelea Mo wakati yeye Mo kule naye atakuwa na mshenga wake. Hiyo hapana, haiwezekani. Labda tuangalie tu unaniwekaje wekaje katika huu mchongo.
Kweli. Lakini sasa wewe basi utakuwa mshauri wangu na tupange siku gani ambayo atakuja. Au wewe uwe shehe?
Ndio sawa.
Shehe.
Hiyo sawa. Nitakuwa shehe kwa sababu shehe wanaweza kukata wawili. Huyu anamuozesha anamshika mkono, huyu wa kule vile. Hiyo safi.
Kuna ushehe tena. Muda wa kula pale.
Wali mweupe, wali mweusi. Wali mchafu.
Wale waandazi wale wanaambia niletee mweupe, sitaki pilau kwa sababu pilau linakuwa lina nyama za kutafuta na tochi. Niletee mweupe kwa sababu mweupe unakuja na kibakuli pembeni.
Weka mchuzi kwenye kibakuli.
Mchuzi weka kwenye kibakuli, alafu ile kachumbari mwagie kwa pale juu. Alafu kama kuna kijipilipili weka pembeni.
Sasa inakuja.
Inakuja hiyo.
Hii inakuja sasa hivi.
Inakuja hiyo.
Sasa inakuja.
Inakuja hiyo.
Inakuja.
Inakuja hiyo.
Inakuja hiyo.
Ng'ombe wewe.
Mbwa mtita wewe. Sasa
Waleo leo sio chacha. Nikasema ngoja nimfikishie. Upo?
Mambo maresh.
We niache. Shoga wangu bwana Ringo kujishaua, kufanya watu wote hatujui mapenzi, yeye ndo anajua mapenzi kupita yote. Afanye ufupi ile kama pipi ya kufunga. Halo. Shoga wangu ameachwa. Halo.
Nipe mambo mie.
We. Hayo ndo habari, hizo ndo habari za mitaani upo. Nikasema lazima niufikishe kwa mbea mwenzangu naye hayajue.
Mdogo wangu, zungumza, usiogope kuzungumza kwa sababu unavyong'ata fizi hizo utakuja zibasti hizo. Utashona wapi? Kuna fundi cherehani karibu hapa.
Kaka, sio kwamba naogopa kuongea, siogopi. Mimi niko huru. Lakini nilichosikia kwa wanawake wanakuzungumzia wewe na mkeo.
Mke wangu.
Kuna jamaa anaitwa Mo anatembea naye. Mimi ndo kitu ambacho kimeniumiza.
Da. Nikwambie kitu ndugu yangu Mpemba. Haya ni maisha, sawa?
Ndio najua maisha.
Mimi habari hizo za Mo nimeshazisikia. Ni kweli zinaniumiza, lakini najitia moyo kuonekana kuwa nishazizoea tayari. Kuna mwimbaji mmoja wa dini kwa haraka haraka, ni mwimbaji mzuri, kijana mzuri anaitwa Goodluck. Aliimba nyimbo moja ya dini nzuri sana hapa. Hamuwezi kushindana, oh, kushindana na binadamu mwenye kinywa ya. Hamuwezi kushindana, oh, kushindana na binadamu mwenye kinywa ya. Sio maneno, ni gospel ya mtu mwenye neno lake.
Inaitwaje hiyo?
Hiyo hiyo wewe dini umeitunga wewe.
Sio.
Kwa hiyo hiyo ni sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nishajitia moyo kwenye nafsi yangu. Na huyu huyu bwana Goodluck anaendelea kukwambia lia kidogo uchungu upone. Uko mbele ndo sijui kwenye verse inayofuata. Moyo ndo kila kitu.
Sio moyo. Kaka, hii unapotea kaka. Mimi inaniuma kaka ujue.
Turudi kwenye Bongo Flava. Moyo mashine, ninakumbuka, yani vitu vingine vyote tunatiwa moyo. Usijali mdogo wangu.
Sawa.
Wewe Mpemba, wewe si Mzanzibar wewe?
Ndio.
Basi wewe kama Mzanzibar unatakiwa kama kijana unatelia kidogo uchungu upone. Uko mbele ndo sijui kwenye verse inayofuata. Moyo ndo kila kitu.
Sio moyo. Kaka, hii unapotea kaka. Mimi inaniuma kaka ujue.
Turudi kwenye Bongo Flava. Moyo mashine, ninakumbuka, yani vitu vingine vyote tunatiwa moyo. Usijali mdogo wangu.
Sawa.
Wewe Mpemba, wewe si Mzanzibar wewe?
Ndio.
Basi wewe kama Mzanzibar unatakiwa kama kijana unatetea nchi yako wewe mwenyewe, usifuatilie mambo ya watu.
Sawa baba.
Umeelewa? Komaa. Kuna nyavu huku au kavue samaki, komaa.
Sawa.
Sawa. Unampa mtu sababu. Unaniambia nitoke, kila mtu ndio anakuwa na sababu. Hata kwenye mpira kwenyewe lazima mchezaji anapopewa red card kuna faulo kacheza. Yaani kila kitu kinaendana na sababu.
Sio?
Mimi nimekufanya nini wewe?
Bwana, nasema hivi. Hapa unavyozungumza na mimi unaniuzi. Hivi wewe unafuatilia mpira?
Ah, mimi mshabiki kindaki kindaki.
Wewe katika mpira timu gani?
Mimi Simba damu.
Wewe Simba damu? Sasa uone kwamba jambo unalotaka kulifanya ile unataka kuuzi Simba Tanzania nzima. Tajiri hapa anahitaji Simba ni nani?
Ah, bosi mkubwa kuna mtu asomjua anaitwa Mo mwenyewe.
Mke unataka kumuoa na Mo anataka kumuoa huyo huyo.
We.
Sasa kwani unakuwa huna adabu?
Mo anachukua mke wangu mimi?
Hivi kina Manara atakuangaliaje wewe?
Mimi Azam.
Wewe hata mtoka lini?
Ah, mimi nasema Azam. Nimeamua mwenyewe mimi Azam.
Hivi kina Manara atakuangaliaje wewe?
Na macho.
Hivi kina Kagere atakuangaliaje?
Na macho.
Hivi kina Ajibu atakuangaliaje?
Na macho.
Hivi kina Hussein Mohamed Shabalala watakuangaliaje wewe?
Ushakuwa mtangazaji wewe?
Unaniuzi.
Ah, wewe unanichanganya bwana. Wewe kutoka dakika hii umepata juisi au unga?
Yaani hayo utajua mwenyewe, lakini sisi tunachokitaka muona kwa mko wetu.
Nenda huko Yanga wewe.
Wewe nini wewe?
Si Yanga wewe.
Mimi si madamu.
Kengo unanigeuka mimi.
Ndio.
Umepata juisi ya unga?
Utajua mwenyewe.
Sawa.
Tena wewe mwanzo na mwisho kukanyaga katika ng'ombe hii, ng'ombe wewe.
Nauliza vipi?
Eh?
Umepata juisi ya unga?
Nasemaje? Ng'ombe wewe. Iwe mwanzo na mwisho kuikanyaga ardhi hii, malun, kayun, balun, pumbavu kabisa. Mo, tumkatae moto kukubali wewe, unalipi kwa kipi haswa? Pumbavu wewe. Jinga kabisa wewe bwana.
Mimi ninachohitaji kaka yako aweze kuwa sawa. Maana mimi naipenda sana familia yako. Hakikisha kaka yako anakuwa mzima na anapata nafuu kwa haraka sana.
Sawa mume wangu.
Sawa kabisa. Basi fanya kitu kimoja, hakikisha zile dawa zake zile ambazo zinahitajika anazipata kwa haraka sana. Hakikisha zile dawa zimepungua, zile zikae pale ziweze kuongezeka ziwe sawa kabisa.
Basi sawa mume wangu, mimi nakushukuru. Kwa hakika sitokuja kusahau na imani Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hilo.
Inshallah. Mimi nakushukuru pia.
Basi nakutakia kazi njema.
Ubarikiwe mke wangu.
Haya, bye.
Alafu usipende sana kuangalia ile picha ya John Cena ukutani bwana. Yaani ukiangalia ile picha ya John Cena basi naumia sana kwenye moyo wangu.
Ushaanza na wewe. Haya.
Jana na mimi nimeota vile vile kumwangalia sana John Cena.
Umeotaje?
Na mimi nimevaa kinepi napambana naye. Alafu refa ndo wewe unagonga chini. Angalia mambo yako bwana. Mke wangu, mimi naona haina haja ya kulia. Sasa hivi kinachotakiwa ni kumuombea kaka yako aweze kuwa mzima. Mimi natumaini kaka yako atakuwa mzima na atarudi kama zamani. Kwa hiyo usilie mke wangu, yani unavyozidi kujiriza hivyo unamtia simanzi kaka yako. Sawa?
Sawa mume wangu, lakini unajua inauma. Basi naomba ujitahidi kakaangu asipate na tatizo lolote.
Mimi nikisema nitajitahidi labda kumrudisha katika hali yake ni uongo, ila Allah yeye ndo kila kitu. Allah ndo anajua kaka yako atakuwa atapata unafuu lini. Atajua yeye Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua, tumwachie yeye. Mimi ni mwanadamu tu wa kawaida, ila sisi kama wanadamu kwa wagonjwa kama hivi tunachojitahidi ni kumsaidia, kumpa matibabu, lakini mwenye kuhukumu ni Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Umeelewa? Ila kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitajitolea kadri ya uwezo wangu, nitamsaidia. Maana milioni 50 sio kitu kwenye utu, mali sio kitu kwa kuokoa uhai wa binadamu. Mimi nitafanya yani njia yoyote ile, milioni 50 itapatikana na India atakwenda kutibiwa. Sawa?
Asante kwa kunipa
Inshallah, just help. Bigi, nadhani umeshajionea kila kitu. Kwa hiyo Mr. Bigi, mimi nilikuwa nahitaji kama inawezekana niweze kuipata hiyo pesa kwa haraka sana. Kwa sababu kikubwa nataka nimsaidie shemeji yangu kwa sababu anapata maumivu makali sana. Kwa hiyo anatakiwa aende India kwa haraka sana. Kwa hiyo nategemea hiyo pesa kuipata kwa haraka sana.
Samahani kidogo, maswali kidogo. Si ulikaa chini na ukafikiria?
Kuhusu nini Mr. Big?
Jue sasa hivi sawa, mimi kwa mimi mnunuaji ni sahihi, lakini asset kila siku zinapanda thamani na muda unaenda, na sijui kama una asset nyingine zaidi ya hii. Umekaa chini na umefikiria kwa umakini zaidi swala hili?
Well, mimi nilichofikiria labda au labda pengine nikuulize jambo moja.
Na
Mr. Big, unavyoiona hii nyumba na uhai wa binadamu, bora nini?
bora ni wewe binadamu, lakini sidhani jue kwa sasa hivi asset zinapanda thamani na pia muda unaenda, na sidhani kama una asset nyingine ndugu yangu zaidi ya hii, na pia licha hivyo imekaa sehemu nzuri kama hivi location, lakini kwa mimi mnunuaji is this okay? Sijui kwako sasa.
Mimi naomba bwana tumsaidie tu shemeji yangu kwa sababu naipenda sana familia ya mke wangu. Alafu pia nahitaji mke wangu apate furaha, sio kila wakati akimfikiria kaka yake awe anasononeka.
Okay, all right.
Mimi nauza tu nyumba hii.
That's all right.
Alafu kingine Bigi, sasa hivi nimepungukiwa na hela. Nilikuwa nahitaji hata niuze nazi. Nimeona minazi kama 7 hivi. Nikaambiwa mtafute mtunguaji bwana.
Kwa hiyo nikakuona rafiki yangu.
Samahani kidogo na samahani, si una utani na mimi hapo?
Ah, nilikuwa nakupiga joking.
Kikweli unamkosea sana mumeo Ringo. Kweli kitu unachokifanya mimi kinaniuma sana ndani ya moyo. Sio vizuri unachokifanya.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Nilipoanza nilikwambia kwamba nimeanza.
Kumbe kujibu unajua eh? Maskini ya Mungu. Yaani unajua kabisa kujibu. Sasa mimi naomba nikuulize swali moja. Hivi kama mimi nikikuita shoga yangu, yani kwa maana kwamba mke mwenzangu nakuwa nakosea?
Mimi tena nimekuwa shoga, yaani mke mwenzio mimi.
Kwa sababu ni kama shoga yangu, sasa mimi na tuna tofauti gani? Kama umeweza kutoka huko na miguu yako kuniletea maneno mimi, iwaje ushindwe kwa shoga yangu? Na nataka nikwambie jambo moja hivyo. Kama unahisi kwamba mimi namkosea mume wangu na msaliti, basi mimi nakuomba na kutuma, nenda kwangu uje uitumikie ndoa yangu. Sio, umenisikia?
Imekuwa hayo. Mimi nikatumikia ndoa yako. Shemegi, unafikia hata kuniambia hivyo mimi?
Ila alishindikani shemeji, kwani mimi naye tuna tofauti gani? Eh? Tena kuanzia leo nikome. Kama unijua utanijua vizuri.
Nashukuru sana kwa matusi yako.
Haya, safari njema.
Asante.
Haya shoga yangu, bye. Ukipata na mengine lete.
Bwana Mkojani, kichwa changu cha moto sana. Sijui hata nafanya nini. Naona mbele yangu kuna aibu kubwa inakuja kwangu mimi. Fedheha. Hii issue ya kumwita Mo hapa imekuwa sasa hivi kila mtu ipo mdomoni mwake. Kila mtu anajua kwamba hapa sisi tutaandaa mziki, tutaweka kigodoro, tutaweka nini, watu watavaa zile golongondo, wataweka nini. Sasa Mo akija na yule ni mtu mkubwa anahitaji ulinzi na kila kitu. Mimi hiyo pesa sina, tunafanya kitu gani? Sasa nimefikiria nikaona bwana nikuite nikwambie kweli. Mimi shughuli ya kumwita hapa Mo nimeahirisha.
Hapana, hapana. Unajua umeongea sana lakini mimi sijakuelewa. Shida nini yani? Fafanua. Kwa nini unaghailisha shughuli kubwa kama hii? Unanipasua roho.
Sasa naongea na wewe, wewe uko wapi? Nakwambiaje mimi hapa hela sina ya kumwalika huyo bwana Mo. Sasa wewe unafikiri hapa Mo akija alafu hakuna kitu, fedha inakuja kwa nani? Si kwangu mimi. Na ule mtu mkubwa akija hapa hakuna ulinzi wa design yoyote, sungusungu wa kumlinda, akitekwa lawama kwa nani? Kwa sababu si mimi hapa ndalaumiwa. Sasa hicho kitu ndo sikitaki. Ndio maana nimesemaje bora asije, alafu mimi nitatoa mguu wangu nitaenda huko huko, nitamwambia Zakia mdogo wangu nipeleke. Nitaenda kuzungumza naye, tutamalizana naye huko juu kwa juu. Wewe basi baki na maisha yako na mimi nibaki na maisha yangu.
Hapana, hapana, mimi niko tofauti kidogo. Kwani pesa hiyo ni shilingi ngapi?
Milioni 3.
Milioni 3 tu. Yaani ughailishe shughuli ya Mungu kwa ajili ya milioni 3. Hiyo pesa mimi naimudu. Yaani kwa nini hukuniambia? Mimi umenifanyia kitu kizuri kunipa kamati ya ushauri. Hiyo milioni 3 mimi naimudu mbona?
We.
Milioni 3 kwa mimi mkojani kweli? Ujanja wangu wote au nishindwe na milioni 3 inakuja hiyo?
Haiji.
Inakuja hiyo?
Haiji.
Inakuja hiyo?
Haiji hiyo.
Kwa sababu hii habari ya Mo ni habari kubwa, watakuja Al Jazeera hapa, watatega makamera, na jinsi ninavyomjua Mo, akitoka kule barabara kubwa mpaka akifika hapa ili vumbi, Mo hapendi vumbi, lazima tutapigiwa lami sisi. Kwa hiyo lami tukose lami kwa ajili ya milioni 3. Mo akija hapa utakiwa kapeti ya nyasi. Ha? Sababu kwako kutakuwa kama katika uwanja wao huko Bunju, sijui Bunju, uwanja wa Simba, uwanja wetu wa Bunju. Kwa hiyo hii habari ni nzuri. Ni vizuri bwana, mimi milioni 3 nitaitafuta ndugu yangu, nitakupa, limeisha hilo.
Mimi bwana sijakosea kukuchagua wewe kuwa mshauri wangu. Nilijua tu utakuwa na jambo la msingi kuniambia. Na unavyozungumzia Mo kama akija hapa atafanya mambo makubwa, ni kweli. Kwa sababu kama ameweza kuwalipia watu uwanja mzima, atashindwaje baada ya kuona mazingira yetu mabovu kujenga gorofa hapa?
Basi mimi ninachokwambia ndugu yangu, wewe ondoa hofu. Hapa tujiandae tu kwa ajili ya kutengeneza shughuli moja kubwa. Tuongee na watu wa TV online, tuongee na vyombo vyote vya habari, tutafute mbinu gani ili jambo Haji Manara ajue analizungumzia vipi mpaka bwana Moyo siku anakuja hapa. Na nina wazo jingine kumkirimu yule bwana, kwa sababu tukimwekea sanamu, hawa wanaochora masanamu anakosea, anaweza akachorwa ovyo.
Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho tunachotakiwa kukifanya, tumweke kijikaburi pale.
Atasikiwa hapa.
Kikaburi cha Simba pale. Akija naona kaburi ya Simba ile nini ile
Ah, kijiwe cha timu.
membership.
Ah, sasa mimi sitaki watengenezee nje au hapa sitaki. Nataka watengeneze kule uani. Kwa sababu mtu akienda chooni anakiona kile kijiwe pale papa. Si umeelewa? Kitapigwa na ile rangi zake kila kitu. Ukitengeneza huku nje watu wana vijicho vya usda, watajua kabisa bwana Mo kaoa pale. Wakija kunipiga bomu mimi.
Na mimi ninavyojua sisi tamaduni zetu za Kitanzania, mtu akija nyumbani kwako lazima aombe kwenda chooni.
Ndio maana yake.
Wanakutana na memba. Lazima mama mwenyewe ataenda kukagua mazingira, mzigo upo eh? Basi hilo jambo mimi naona limeisha ndugu yangu. Tujiandae hapa, tujaribu kutafuta vile vidude vile vya sauti ambavyo Mo popote anapokwenda kule wanajua Mo yuko huku, Mo yupo huku.
Vidude? Ah, vile vidude vya hivi? Si vile vya hapa?
Kama alichofungwa Mo.
Kingine hapa? Ah, sasa vile vinaitwa vi microphone.
Microphones.
Microphone, Microsoft, microwave.
Microwave. Microwave. Hivyo vi microwave lazima wewe uwe na chako na mimi niwe na changu, kwa sababu pataja watu hapa tunawasiliana.
Ndio.
Mo anakuja huyo.
Na mimi nakwambia kule sawa sawa tunakula kwa chini. Naambia wewe nyie piteni huku, nyie piteni huku. Mo anakuja mwekeni kati. Tunacheki mbele tunamwangalia Kagere, tunampa Kagere. Kagere kaa huku kwa uhakika kabisa akija huku kwetu sisi tunakuja tunafungua tu wazi, tunamfungisha ndoa mdogo wetu, maisha yanaendelea. Mimi hapa nakuwa tajiri. Kesho na kesho kutwa usije ukashangaa mimi nakuwa rais wa Marekani. Nikikupigia simu asubuhi nakwambia chukua vitumbua kwa mama Halidi hapo kwa shilingi 1000 mimi nalipa. Wewe hujalizika?
Mgei ajibu. Mgei ajibu.
Sawa.
Bwana kina nani au kina Muhammad nani nipe?
Hii ndio maana mimi sio mtu wa kawaida.
Shabalala.
Wewe mwenyewe unakaa na mimi pa kibahati mbaya.
Kabisa. Kabisa. Basi limeisha.
Tafuta hiyo hela bwana.
Sawa. Bwana Masantura, nimekutana na Captain Tozi akasema ili jambo lazima muone Masantura.
Naam. Ndio.
Nisizunguke sana bwana. Mimi bwana nafuatisha maneno ya Waswahili wanasema kwamba kimfacho mtu chake. Mimi nina matatizo, lakini nikasema kwa hali ilivyokuwa ngumu, nikisema niuze nyumba yangu kupata nyumba kazi. Kwa hiyo nataka ndugu yangu nitafutie mteja wa kuweka bondi nyumba yangu milioni 7.
Ah. Mimi sijui nikajua unaongea kitu gani kumbe kuhusu hilo swala. Hizo ndo mishe zangu mimi.
Si ndio maana nimelengeshwa kwako, nimekufuata ndugu yangu.
Hizo ndo mishe zangu. Hapo penyewe nimetoka kupiga dili. Nimetoka kupiga bondi kama nguruwe nane hapa. Umeenda Kimara
Nguruwe anawekwa bondi?
Baadaye tunafidia.
Basi kama ndio dili zako ndugu yangu, kama una danga lolote la milioni 7 tafuta mshefu, tuchukue nyumba tuweke bondi nikamilishe biashara yako.
Sasa nilikuwa nataka nijue, kwa mfano wewe ulikuwa unataka hiyo dili tulipige lini? Kesho, kesho kutwa ama leo hii? Au unatakaje takaje wewe?
Hata leo, hata leo.
Ha? Basi inawezekana. Nataka nijue, je, cha kwangu kipo?
Cha kwako kipo Masantura, yani katika milioni 7 sitakuacha patupu, lazima nitakulipia tukutuku na nihakikisha asubuhi ukiamka unakunywa supu ya mapupu na kupa pesa nyingine unaenda kunywa kiduku.
Unasema nini wewe?
Nasema hivi ndugu yangu, katika milioni 7 sitakuacha patupu, lazima nitakuchukulia tukutuku na asubuhi nikuhakikishia ukiamka unakunywa supu ya mapupu, ukitoka hapo unaenda saluni kunywa kiduku, na huku mkononi ukiwa umeshika kaunta buku pamoja na buku.
Sasa hapo ndo unanichanganya siku ile. Sasa mimi nataka nijue kabisa cha kwangu ni shilingi ngapi, ili ninapofanya kazi niwe comfortable.
Hapana, wewe unachotakiwa ni kukamilisha hiyo dili. Kamilisha dili ndugu yangu. Tukishakamilisha dili mimi naye tutajua, nitakujuza kwenye message. Nitakujuza kwenye message.
Basi kama nivyo sawa.
Bwana Masantura.
Unanikumbusha mbali. Acha, acha, acha.
Ng'ombe.
Haina shida bwana Mkojani wewe. Bwana Kisisina, mimi bwana nina jambo.
Ndio bwana. Sawa.
Katika kuhangaika hangaika kwangu nikasema, bwana nampata wapi? Nimefika pale nyumbani nikamwambia bwana kaenda kule anasimamia ujenzi wake mpya bwana.
Ipo hapa umeona?
Naona.
Huu ndo mjengo wangu mpya wa sasa hivi.
Asema hapo ndo unachokubali. Utakaji masiala kwenye maisha.
Sasa masiala.
Yaani maisha na masiala tofauti.
Na hilo la muhimu sana.
Eti sema mimi nina jambo moja.
Yeah.
Na nikipataga jambo sitakagi kuhangaika sehemu nyingine jambo kama hili. Haswa jambo kama hili nilokuwa nalo mimi.
Sawa.
Moja kwa moja najua bosi wangu wa uhakika ni wewe.
Na mimi sina matatizo.
Ni wewe.
Ni kweli.
Hakuna mwingine, ni wewe tu.
Sana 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 sana.
Nikasema ngoja nifike mara moja kwa bwana Kisisina tulimalize swala.
Ndio.
Bwana, kuna mtu mmoja hapa anataka kuweka rehani, yani namaanisha bond nyumba yake.
Ndio. Sawa.
Sasa nikaona ile swala wewe unaweza ukalimaliza afu bei ndogo sana.
Shilingi ngapi?
Ni kama kamilioni 7 hivi.
Saba. Vipi hiyo nyumba nzuri?
Nyumba ni nzuri. Yaani nyumba kwa kuiona nyumba ni Hamburg.
Tutachukua.
Hapo ndo nakupendea hapo.
Sina ndio.
Yaani wewe ukiambiwa kitu tu unakuuliza vema.
Sana sana.
Wewe bwana, si nini kuna kitu nataka tununue, si nini kuna mabata yameongezeka.
Tunanunua.
Wewe wewe una habari.
Tuna kama kawaida. Si unanijua mimi mzee wa mapesa.
Sasa tunafanyaje? Tunaenda leo leo au tunafanyaje?
Hapana, kwa sababu sasa hivi na kazi na mafundi hapa kwanza, kuna vitu tunarekebisha. Baadaye kidogo alafu tutakwenda.
Eti.
Leo leo tutakwenda baadaye kidogo. Hamna wasiwasi.
Eti eh? Basi haina shida.
Sawa.
Eh? Na ukipata kazi kufanya kazi, fanya kazi, maanake ukiacha kazi kupata kazi ujue nao ni kazi.
Ndio. Kweli.
Umeona? Sawa bosi.
Hamna wasiwasi.
Wewe endelea, mimi nakuja.
Basi hamna noma. Hamna noma.
Mzigo upo.
Kuhusu mzigo ondoa shaka, kila kitu tunamaliza.
Sasa bwana mkubwa, nyumba ndiyo hii, na unaona huo mchungwa huo? Mpaka wako pale kwenye mchungwa na upande huu kwenye kile kiburuji pale.
Ndio.
Unaona kile kiburuji kile? Basi pale ni mpaka wako. Twende nikakuonyeshe kwa nyuma, kama tunafikiana na nipa mzigo wangu huko huko nyuma, tunamalizana kila mtu mkimpango wake.
Hakuna kulemba, kila kitu.
Kila kitu kinaisha leo.
Mkojani. Vipi? Naona uko na mkate. Wewe muda wote muda wa chai.
Hapana. Ule mzigo bwana mimi nimeukamilisha.
Ha?
Tena hii sio milioni 3, hii ni milioni 7.
Milioni 7?
Eh? Usizimie ndugu yangu. Usizimie hii milioni 7 kwa ajili tu ya kupublish shughuli ionekane pambe.
Ndio hii milioni 7.
Milioni 7 ndugu yangu, hapa nina hofu nisije nikatekwa nikanyang'anywa hii pesa.
Sasa kwani tunazungumzia nje? Njoo ndani, njoo ndani bwana.
Sawa ndugu yangu, sawa ndugu yangu.
Wewe sio mshenga wala sio mshauri, wewe ni ndugu yangu.
Sawa, kwa ajili ya milioni 7 niko radhi.
Ndugu yangu. Nikizaliwa mimi unafuata wewe.
Ehe, shoga yangu. Vipi?
Safi mzima.
Kumgua kwako mama.
Kivipi? Maana nashindwa kuelewa, maana umetoka huko hea hea.
Nakwambia nina ubuyu umenikereketa hapa.
Shoga yangu nipe huo ubuyu, maana
Sikiliza shoga yangu. Si unamjua Zakia yule wifi yangu?
namjua.
Shoga yangu anaolewa.
Anaolewaje wakati ana mchumba?
Yule kiburushuti? Mama anaolewa na mtu anakuja na helikopta pale nyumbani kama ulikuwa hujui.
We, nilijulia wapi? Bila kuniambia wewe ningejulia wapi?
Simo.
Usiniambie huyo mwana umuona kwenye ma TV au mwingine?
Ndio. Huyo huyo mwenye pesa zake mama ndo anayemuoa.
We.
Wewe ushazoea kwenye shughuli, sijui mkifika kule mnachangia vijola shilingi 6,000 sijui shilingi ngapi pale mama, vijola ni bure. Vijola kama 6 unabadilisha tu unachotaka. Uone mimi ninavyong'aa sasa hivi.
Amna ile kuchangia wala nini.
Kubwa kuliko shoga yangu. Usikose kuja.
Shoga yangu kama nakuona mama shughuli muda huo.
Yaani nitashangaa kama ukikosa shughuli maana haitokuwa pambe kama ukija.
Mimi tena naanzaje kukosa?
Kwa mfano nakuaminia.
Hapo mama shughuli tena.
Hey!
Hey.
Sasa sikiliza. Wewe nenda huko ni samaki na mimi nenda huko mbele. Naenda kuendelea kualika watu wengine. Shoga yangu usikose.
Hata usiwaze shoga yangu.
Nakutegemea. Sawa?
Yaani wewe, yani ungekosa kuja kunialika hiyo shughuli.
Ungelaumu shoga yangu.
Tena.
Ngedere, wewe. Simama hapo hapo.
Mimi
Kwa ndio hodari ya kuchafua mazingira, au sio?
brother, mimi kazi yangu mimi kuzoa taka. Watu wote wananijua mimi ndo mzoa taka. Inakuwaje mimi nichafue mazingira?
Au unataka tutumie vyoo vyetu tuonekane sisi watu wenye vitengo wakorofi? Eh? Wanataka watu wenye vitengo tuonekane wakorofi?
Sasa kwani brother mimi nimekufanya nini?
Ama nikuteke tukupeleke kambini kule ukajaze pipa na kisoda? Eh? Nikuteke? Ah, nikuteke?
Hapana.
Ah, nenda chini kwanza.
Eh?
Usitaki kujua cheo changu, nenda chini. Nenda chini. Tapiga pushapu na ulimi sasa hivi. Wewe mimi siangalii uchafu wako boy. Mimi siangalii uchafu wako na kukunguta hadharani, kila mtu anashangaa hapa. Na kukunguta vizuri wa usafi unasafishika fresh kabisa. Mimi na kukunguta kila mtu anashangaa hapa mtaani. Na kama msafi situmii hata mafuta kukupaka. Na kukunguta nakwambia. Sasa nisikilize. Wewe umetupa gunia la taka dirishani kwangu. Ukaambiwa ukajifanya mbishi, si ndio wewe? Wewe ndio kwani naongea na nani?
Mimi mbona muomba kila siku nazushiwa mambo jamani.
Wewe. Usitake nikukungute hapa, sira zangu zikanipanda nikaanza kukukunguta. Sawa eh? Boy, kwanza nisikilize. Nisikilize kwa makini dogo, au sio? Unapajua kwa mzee Simba? Hapo kwa mzee Simba pa mtapili unapajua?
Napajua brother. Ndio napajua brother.
Sasa pale mwezi mzima unakuja kubeba taka bo?
Mwizi?
Unabeba taka bo?
Ah, sawa.
Ah, tembea. Amsha basi. Tembea dogo. Tembea basi. Tembea. Unaona unachafua mazingira kati Tanzania sasa hivi ni ya usafi, kila Jumamosi tunafanya usafi. Unachafua mazingira. Eh? Unataka tuonekane sio watu wenye vitengo vyetu wakorofi au sio? Eh? Tukuteke ukajaze pipa na kisoda. Tukuteke. Mimi nakwambia wewe uchafu wako, mimi siangalii uchafu na kukunguta mpaka unakuwa msafi, kila mtu anakushangaa tena kukunguta. Unataka Baba Junior aonekane mkorofi hapa mtaani? Eh? Kila mtu aniongelee mimi. Wewe jiangalie wewe. Na wewe wako usije kubeba taka pale nyumbani. Nitakachokufanya utafurahi na nafsi yako. Mweusi kapo ya mbwa bwana.
Naam, mabibi na mabwana, tusipoteze muda sana kuzungumza vitu ambavyo vitatuchosha, wakati leo ndio ile shughuli imefika. Maana taarifa zilikuwepo kote, kata mpaka ya ngapi kote, mpaka serikalini taarifa zetu zilikuwepo kwamba leo ndio siku tunampokea Mo. Sasa jamani, hebu nipeni makofi na vigelegele. Jamani, raha sio raha, pambe sio pambe. Kwa hiyo jambo lazima liwe zuri, lazima hata Mo akija hapa tuone kwamba tuna mashamsham. Mo asituchukulie maskini, ndio maana tumekuja kukodisha nyumba, tumekodisha viti. Hivi ninavyozungumza nimewasiliana na watu wa mziki, mziki uko njiani ndio unaletwa mziki. Patapigwa mziki hapa, tutakula vyakula, tutadansi mpaka asubuhi. Makofi na vigelegele.
Sasa Mo akija na wakina mama sijisikie wapweke, swala lao la mikopo litashughulikiwa pia.
Wakina mama, taarifa ambayo imetoka huku kina mama anasema kuhusu mikopo ya kina mama, akija Mo kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo naona sasa binti yetu amekuja kutusababisha sisi kuagana na umaskini. Umaskini tena tuseme umaskini bye bye. Bye bye. Tuseme wera wera. Wenye chuki. Akina nani? Wenye chuki. Kina nani? Raha sio raha. Hebu wote kwa pamoja tuseme Mo Mo Mo. Jamani! Hebu tusikilizane. Mo amefika, nataka tuimbe hii nyimbo. Mo Mo.
Mkojani. Naam bwana mkubwa.
Unasema ulikuwa unaniambia kuhusu Mo. Mo ni wa Simba, Mo gani ulimzungumzia?
Yule wa Simba.
Mo wa Simba?
Ndio.
Mo si Mwarabu.
Mwarabu yule.
Ana miwani.
Eh.
Wewe kijana, hebu tusubiri hapo bwana na mbavu zako hizo kacho tambo. Kaa hapo. Mo. Zakia yuko wapi?
Yuko ndani huko.
Yuko. Zakia.
Sielewi kuna tofauti.
Hebu njoo. Sisi tunakaa hapa tunamsubiria Mo. Mo mwenyewe hebu njoo hapo bwana, usituvuruge wewe.
Jamani baby.
Mavi ya mbwa. Zakia akatuletea njiti ya Mo. Eh bwana, wewe Zakia usituchanganye. Please call me. Sisi tumekodi vitu, tumekodi maturubai, watu wamekuja hapa kwa ajili ya kumpokea Mo. Kuna watu wanapika mapilau, mziki uko njiani, tumetoa hela ndefu. Huyu bwana akatoa, yani tunadaiwa vitu vingi. Tumeambiwa hapa anakuja Mo. Mo gani ambaye ulikuwa unatuzungumzia wewe, Mo gani?
Anaitwa Momba lakini wanamfupisha anamuita Mo.
Mzoa taka, Momba, mzoa taka.
Choo cha kike maskini ya Mungu.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Nasikia kuna mtu ananiita.
Mimi hapa Mwarabu.
No.
Sasa kutokana na Mo yupo pale mheshimiwa na wanachama wengi hapa tuwahamasishe wewe Simba.
Mo gani?
Sasa na wewe naomba kama ikiwezekana uniweke katika nafasi ya ukocha pale wote tupate riski.
Nadaiwa wewe, kuna deni acha ujinga milioni 7 za watu. Ngoja nizimie jamani.
Kaka.
Nikamlipe huko.
Sasa unafanya nini?
Jamani, hebu baba wewe, sio nipenda hapo mama.
No.